Welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe.
Mtu aliyelaaniwa aliyopata laana. Pia hata mkeo akawa ni mmoja wa mtu ambao alimuita kwamba wewe mpaka sasa hivi unashikia imani yako uliokuwa nayo, kwa nini tusimkufuru Mungu ufe? Akawa ni watu tu wa kumjaza maneno na mrestrict kwamba hata maneno yako yenye hekima ulionao sisi ni maneno gani tusiyoyajua. Wakawa wanamwambia, lakini wale walikuwa watu kimbali, walikuwa wakisali naye, walikuwa wakila chakula pamoja, walikuwa ni watu wengi. Na hao sasa ndio mimi ninawaita divine helper, hao ambao leo hii unasali nao, hao ambao leo hii umeanza nao huduma. For example, uko first year, uko katika ministry fulani, umeanza nao huduma nao, umesali nao, lakini pale ambapo huduma yako inapoanza kuchafuliwa, au pale ambapo kitu ambacho Mungu alikiingiza kwako kinaanza kuchafuliwa, kinaingizwa kwenye machafuko, aidha kwa environment ambayo inasababishwa na shetani, nayo imeruhusiwa kwa Mungu, pale inapoanza kuchafuliwa huduma yako, and there wale watu ambao ulikuwa ukianza nao, sure kabisa, sure nakuhakikishia ulikuwa nao ukisali nao dhehebu moja, hao ndio wanakuja kwa wa kwanza kureft, wanakuwa wa kwanza kujitenga na wewe, wanakuwa wa kwanza kukupashia maneno ambayo ni ya mchafuko, wanakuwa wa kwanza kukuchafua hata kwa rafiki zao, wanakuwa wa kwanza pia hata kukuchafua kwa mataifa. I'm laughing, lakini sio zuri. Nyote mlikuwa katika njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa siku yeye ndo anakuwa wa kwanza kukuchafua wewe, anakuchafua kwa mataifa. Tena sio bora angekuwa anakuchafua kwa waumini wenzake, anakuchafua kuelekea kwa mataifa. Yaani for example, unaona ulikuwa unasali naye, anaenda kwa mtu ambao hasali na wewe. Ambia bana, mtumishi yule, yule wa ovyo yule. Yule kapigwa na Mungu, yule bana amepigwa na Mungu, angalia sasa hivi tu yani ni kufeli feli mipango yake. Yaani yeye hajawahi hata kutoboa mipango yake. Anakuchafua, anakuchafua. Tena maneno anazungumza kwa watu wa mataifa kabisa wasiokuwa kwenye jumuiya yake. Sasa Mungu ndo akaja hapo. Mungu akaja kutuonesha nini maana divine helper. So divine helper ni hao ambao unaambatana nao kwenye ibada, lakini pale ambapo unaingia katika changamoto, pale ambapo Mungu anataka kujaribu ile wale ambao wanajitenga na wewe, ambao mlikuwa kisanii, wanaojitenga nao, hao ndio mimi ninawaita divine helper. Mimi nimewaclassify kama divine helper. Kijana huyo koka au ndugu yangu mwenye huduma, kuwa na hao watu sio vibaya, inatakiwa uwe nao kwa sababu mwisho wa siku watafanya huduma yako iwe multiplied, iwe mara mbili. Na bwana, somo hii, wakati wa kulisomo somo hii, of course ilikuwa ni msukumo kwa Mungu. Baada ya kusikia hints kutoka kwa sehemu tofauti tofauti, nikaomba hata niiweke iwe viral hata kwenu, angalau hata mmesikia. So divine helper ni wale ambao wanajitenga nawe, na sio kwamba mlikuwa mnasali nao, lakini wanajitenga nawe baada ya Mungu kuachilia mapigo ya kupate, kama Mungu alivyoachilia mapigo ya mpate mtumishi wake wa Mungu Ayubu. Sasa ndio anaanza kuwahoji. Mungu anakuja anaanza kuwahoji katika ile 42 sura ile ya 7 kuanzia 7. Mungu anaanza kuwahoji. Anasema, nimewachukia sana wewe Elifazi na rafiki zako wawili, kwa sababu hamkunena vema, hamkuambatana vema katika siku zangu, isipokuwa tu mhusika wangu ambao ni mtumishi wa Mungu Ayubu ndiye peke yake alinena vema katika siku zangu. Changamoto unayopitia mtumishi wa Mungu mzee, hiyo ni siku ya Mungu. Mungu anataka athibitishe, amthibitishe shetani kwamba hata kama shetani utaiba vyote hivyo, utapokonya vyote kutoka kwa huyu mtumishi wangu, stiri atabaki kwa kwangu. Kwa hizo ni siku zake Mungu, sio majaribu yao. Mungu anamwambia sasa, katika siku zangu, kwa kuwa hamkunena vema, mmenichukiza moyo wangu pamoja na rafiki yako wawili. Anawaambia wale divine helper. So divine helper ni wale ambao walikuwa wakimzunguka Ayubu. Divine helper ni hao ambao wanakuzunguka wewe, sio wa mataifa. Divine helper ni tofauti na destiny helper. Destiny helper nimwambia anaweza akawa wa mataifa au somebody from nowhere, bali anatumiwa kwa force tu ya Mungu. Divine helper ni wale ambao unaishi nao, unasali nao, hawatoki eneo tofauti hiyo. Ni wale ambao uko mnaketi nao, mnakula chakula kimoja, hao ndio divine helper nao wazungumzia. So Mungu akawafuata wale wale divine helper. Mtu mwenye huduma unahitaji kuwa na divine helper. Na usipokuwa na divine helper hautaongezeka. Ukiwa na divine helper utaongezeka, huduma yako itaongezeka.
zaidi na zaidi. Wanaumiza, lakini ni lazima uwe nao ili kama unataka uwe strong, uwe uongezeke na multiply zaidi. Ni lazima uwe nao divine helper. Watu wa namna hiyo ni lazima uwe nao katika maisha yako na katika huduma yako. I think hapo tumeelewana. So Mungu akakasirishwa kwa kuwa hawakunena, wale divine helper, kwa kuwa hawakunena yaliyo mema katika siku zake Mungu, sio siku za Ayubu, siku zake Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliruhusu jaribu limpate Ayubu. Mungu ndo anaruhusu changamoto zikupate mtumishi wake kwa kipindi fulani. Ndio Mungu anaruhusu kutesti kama utabaki kuwa strong namna hiyo. Mungu ndo anaruhusu. Tuendelee kusoma. Anasema basi sasa, anasema mstari wa 8 anasema basi sasa jitwalieni ng'ombe wa ume 7 na kondoo wa ume 7, mkawaendee watumishi wangu, mkawaendee mtumishi wangu, msijisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu msijisogezee sadaka ya kuteketezwa. Anasema B, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyo nyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi mstari wa 9 anasema basi Elifazi Mtemani na Bildadi na Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Biblia inaniambia kwamba product ya kile kitu ambacho ninachozungumzia divine helper, Mungu akamwambia sasa, kwa kuwa katika habari zangu nyie hamkunena yaliyo mema, jitwalieni ng'ombe 7 na mali nyingine. Tena restriction aliyowapa akasema, msitwae sadaka yoyote ile ya kuteketeza, bali jitwalieni ng'ombe mumpelekee mtumishi wa Mungu Ayubu, na huyo peke yake ndio nitamridhia ili awaombee ninyi, kwa sababu tu ya ninyi watumishi wenzake hamkunena yaliyo mema katika habari zangu. Yes. Nasema hivi, divine helper wapo kwa lengo la kumultiply. Mwanzoni Ayubu, Biblia inasema mwanzo pale kabisa, Ayubu sura ya kwanza, alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na mali nyingi, zikaanza kupotea kabisa, zikaanza kupotea. Katokea si moto kararua, katokea si nini, vifo vingi vya wanyama wengi. Kama nilivyokusema, divine helper wapo kwa lengo la kumultiply. Na ndio maana Mungu pale akawa restrict, msiende na sadaka yote ya kuteketeza, sitaki sadaka zenu, bali nataka sadaka zenu mpe mtumishi, mumpe kama zilivyo, yani kama ni ng'ombe mkabidhi kama zilivyo, sio msizichinje chinje mkateketeza, mumpe kama zilivyo, kwa sababu yeye peke yake ndio nimemridhia mimi, kwa sababu alisimama strong katika habari zangu. Habari zake ni za wapi? Habari zake ni zile baada alivyokutana na shetani, akamruhusu shetani amjaribu mtumishi wa Mungu Ayubu. Okay, ninasema divine helper ni lazima mtu wa Mungu uwe nao, au kama una huduma yoyote, kama wewe ni kuhani, kama ni mwimbaji, kama wewe ni mwana praise, kama wewe ni muumini wa Kikristo, kama ni wewe una huduma fulani, kama ni wewe ni mwalimu, kama wewe ni mchungaji, kama ni apostle, kama wewe ni una huduma ya utumishi wote ule, kama wewe ni kuhani, kama wewe ni nabii, lazima ujizungushie kwenye maisha yako divine helper. Wale ambao watajitenga mwanzoni na wewe waanze kuiponda huduma yako, baada ya hapo waje waanze kuikubali kwamba yule jamaa kumbe alikuwa sahihi, ngoja tumpelekee sadaka, ngoja hata sadaka tuzitoe katika madhabahu yake, kwa sababu yule jamaa kumbe alikuwa yuko sahihi. Sio wanajiuliza tu alikuwa kumbe yuko sahihi, ni Mungu tu aliwa force wao wafanye kitu kama hicho. Hiyo ndio maana ya divine helper. Yes. For more reference nifuate katika WhatsApp channel yangu group, pale ndio utapata mafundisho mengi mengi. Get blessed. YouTube unapatikana kama Simeon Maige. WhatsApp unapatikana kama Mwalimu Sima Maige, barikiwa sana na uwe na wakati.